Katika media tours ambazo ameendelea kuzifanya Tanasha Donna Oketch baada ya kurelease ngoma yake mpya ya Sawa ambayo saizi inafanya vizuri sana na inaendelea kutengeneza headline kama zote kwenye social media, ameweza kufunguka baadhi ya vitu vingi sana muhimu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Kiufupi, Tanasha Donna Oketch kafunguka mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tunatamani sana kupata majibu yake. Cause wengi wameendelea kumsifu Tanasha Donna Oketch kwa kuwa moja kati ya wanawake ambao wanakuwa very matured when it comes to interviews. Interviews zake nyingi amekuwa akizifanya katika hali ya utulivu sana na anakuaga hakurupuki, kitu ambayo inazidi kumwongezea credit na wengi kumsifu kwamba ni mwanamke wa kitofauti sana ambaye Diamond Platnumz aliwahi kumpata kwenye maisha yake. Kwenye moja ya interviews ambazo amefanya recently, ameweza kufunguka vitu vingi sana Tanasha Donna Oketch kuhusiana na mambo mbalimbali, na moja ikiwa inahusiana na ile issue ambayo ilitengeneza headline siku chache zilizopita baada ya Tanasha Donna Oketch kutaka kumsue ama kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku ambaye alijitoa kimasomaso na kudai kwamba mtoto Nasib Junior ni wa kwake yeye na Tanasha Donna Oketch, kitu ambayo ilimprovoki sana Tanasha Donna Oketch baada ya kuona baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakiendelea kuishadadia, akaamua kumchukulia hatua za kisheria. Of course, baada ya Mwijaku kusikia taarifa hizo, aliamua kujitoa kimasomaso na kuamua kumuomba Tanasha Donna Oketch msamaha na akafanya press conference na kuomba msamaha kabisa. Lakini kitu kizuri ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka na kusema kwa sababu Mwijaku amejitoa na kuomba msamaha, ameamua kumsamehe kwa sababu kila mtu anahitaji second chance baada ya kuomba msamaha, na anasema hajakulupuka tu kulichukua uamuzi huo wa kutaka kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku, ni bali alijadiliana na baba mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz na wakakubaliana kumchukulia hatua za kisheria Mwijaku ambaye aliclaim kuwa Tanasha Donna Oketch ana damu yake, na huku akisema kwamba hajawahi hata kukutana na Mwijaku face to face, na alishangazwa sana na taarifa za Mwijaku kung'ang'ania kwamba yule mtoto ni wa kwake, lakini anasema kwa sababu ameomba msamaha basi hana budi kumsamehe. Tofauti na kuongelea issue ya Mwijaku, Tanasha Donna Oketch pia ameweza kuzungumzia top 5 ya wasanii ambao anawapenda hapa East Africa, lakini kikubwa zaidi anasema pamoja na kwamba kati yake na Diamond Platnumz hakuna mapenzi tena, bado anamchukulia na kumheshimu kama moja ya wasanii legend ambao anawakubali zaidi hapa East Africa. Yes, hii imetengeneza headline sana kwa sababu wengi waliamini baada ya lile tifutifu ambalo lilitokea kati yake yeye Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, basi wasingeweza tena kupiga story wala kufagiliana. Kiufupi, Tanasha Donna Oketch ameonyesha utofauti wa hali ya juu kwa sababu kwenye interview ameonekana kumsifia sana Diamond Platnumz na kumpa sifa nyingi kedekede ambazo wengi wameshindwa kuamini kama kweli ame move on kutoka kwa Diamond Platnumz. Tofauti na kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wanawakubali hapa East Africa, lakini pia ameweza kusema kwamba wengine ni Vanessa Mdee, Nandy pamoja na Khaligraph Jones kutoka kipande cha Kenya 254. Of course kafunguka vitu vingi sana Tanasha Donna Oketch na ameendelea kuwafanya watu wazidi kuwa inspired na kile ambacho ameendelea kufunguka kuhusu maisha yake. Lakini hata hivyo amekuwa overwhelmed ama ameshangazwa sana na mapokeo ya watu ya nyimbo yake mpya ya Sawa, kwa sababu imeweza kutrendi namba 1 kwenye nchi nyingi ikiwemo Katari, UAE, nchi za Saudi Arabia, huko kote imetrendi namba 1, na ni kitu ambayo Tanasha Donna Oketch amefunguka na kuweka wazi kwamba alikuwa hatarajii. Kwa hiyo ameona ajabu sana na ameendelea kumshukuru Mungu kwa kumpa kipaji hicho ambacho wengi wamekiona na kuendelea kumpa support. Anasema mapenzi ya watu yamekuwa ya ajabu sana kwenda kwake na ni kitu ambayo hakutarajia. Kwa hiyo anajisikia furaha na amani ya kutosha kwa sababu watu wamempokea kwa mikono miwili na wameendelea kumpa support ya kutosha, kitu ambayo hakuwahi hata kufikiria kama ingekuja kutokea. Zo anasema alipenda mziki toka akiwa mdogo na alitamani sana.
Kuja kufanya mziki, lakini hakujua kama angekuja kuchukuliwa ama kupokelewa na watu kwa namna ambayo wamempokea. So pia tunafahamu wakati ameachia ngoma yake kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kakopi baadhi ya clip kwenye moja ya shoti ambazo amewahi kufanya Vanessa Mdee na zingine kwenye ngoma ya Cardi B. Tanasha Donna Oketch amefunguka na kusema kwamba anavutiwa na Cardi B plus Vanessa Mdee, ndio maana pia anajikia raha kukopi baadhi ya vitu ambavyo anavifanya, of course kwa sababu wamefanya mziki kwa muda mrefu wenzake na anaona kile wanachokifanya na anakikubali sana, na akasema anatamani pia kumuona Vanessa Mdee anarudi kwenye mziki na kufanya vizuri kama alivyokuwa akifanya hapo nyuma. Kingine cha maana, Tanasha Donna Oketch amesema ana video kama tatu ambazo bado zipo on store na zitatoka mapema mwaka huu, kabla ya mwaka huu kuisha anatarajia kuzitoa, nazo zikiwa ni kolabo kubwa kubwa kutoka kwa wasanii mbalimbali hapa Afrika. Akasema mashabiki zake wajiandae kuzipata hizo vitu, lakini pia tofauti na kufanya hivyo vitu, pia ana launch ya product yake nyingine ambayo anatarajia kuitoa mwezi Julai na ambayo itakuwa na jina lake mwenyewe kabisa. Hajataka kuweka wazi ni ipi, lakini amesema ni kitu ambayo ipo na itatokea anytime soon. Mashabiki wajipange na waendelee kumpa sapoti kwa sababu sapoti ndo kitu pekee ambacho anahitaji. Na kikubwa zaidi, Tanasha Donna Oketch pia amefunguka na kuweka wazi kwamba anatamani sana kumuona Naseeb Junior anakuwa na kutimiza ndoto zake zote ambazo alikuwa nazo, lakini pia hawezi kumpangia ndoto Naseeb Junior na atasapoti kila kitu ambacho Naseeb Junior atataka kukifanya, kwa sababu mwisho wa siku Naseeb Junior ndo mwenye uamuzi wa kuchukua chochote kile kwenye maisha yake na vitu kama hizo. Yes, kingine pia ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kufunguka ni kuhusiana na ishu yake yeye ya kubadili dini kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu. Anasema imemchukua mwaka mzima kuchunguza Uislamu na akaona kabisa ana deserve kuingia kwenye dini hii baada ya kuisoma na kuijua kwa uzuri kabisa. Na amefunguka zaidi kwa kusema kwamba rasmi alijiunga kwenye Uislamu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2020 baada ya yeye kusema kwamba anataka kuanza mwaka mpya akiwa binti mpya kwenye dini mpya na maisha mapya, na hapo ndipo aliamua kuslimu na kuwa Bi Aisha kipande cha Kigoma, ambako walikuwa wameenda kwenye show ya Twenzetu Kigoma. Yes, tunakumbuka kwa kipindi hiko zilikuwa ni tetesi na zilisemwa mingi sana, na huku wengi wakiamini Tanasha Donna Oketch kabadili dini kwa ajili ya mtu mzima Diamond Platnumz, lakini unfortunately tayari yeye na Diamond Platnumz wametengana, na Tanasha Donna Oketch amesema anaendelea kuwa Muislamu na anashukuru Mungu hata familia yake imelipokea swala zima la yeye kubadili dini na kuwa Muislamu kwa mikono miwili, na wameendelea kumpa sapoti kama yote cause wanaamini na kuheshimu mawazo ya kwake Tanasha Donna Oketch. Kafunguka mambo mengi sana, lakini pia ameweza kufunguka kuhusiana na issue ya mama yake ambapo ameendelea kumsupport kwenye issue nyingi ambazo anaendelea kuzifanya. Anasema anamshukuru sana mama yake kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye ana Uafrika, lakini ameendelea na anakuwa anaheshimu kila wazo ambalo binti yake analitoa, na akiona ni positivity analisapoti fully kwa 100%. Na anasema hata ngoma yake ya Sawa alitengeneza special kwa ajili ya kuwaongezea wanawake wote duniani positivity katika mitizamo yao kuhusiana na maisha, kuhusiana na wale watu ambao wanawakubali. Na akasema ngoma hii ya Sawa kwake yeye kaidedicate kwa kijana wake Naseeb Junior, lakini akasema mwanamke yeyote anaweza kuidedicate kwa mtu wake yeyote muhimu, iwe mama yake ama mtoto wake. Lakini ngoma hii message kubwa ilikuwa ni kumotivate mwanamke yeyote yule ambaye anapitia magumu na kukata tamaa, lakini mwisho wa siku kwenye hayo magumu anayopitia anapaswa kutafuta positivity yoyote ambayo inatokana na hicho kigumu alichokipitia, alafu kwa kupitia hiyo positivity aweze kupata nguvu mpya ya kuendelea kupambana na kufikia mbali zaidi. Kafunguka vitu vingi sana Tanasha Donna Oketch kuhusiana na maisha yake Na jinsi ambavyo anaendelea kuishi na kuyapokea kila kitu ambacho kinaendelea kutokea kwenye maisha yake. Na amesema mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yake yamefanya ajifunze vitu vingi sana, na ameweza pia kuweka wazi kwamba ni kweli wakati ameondoka kwa Diamond Platnumz alikuwa na hasira sana na ilimuia vigumu kwake, na akaamua kuwalima block watu wote wa WCB ama Wasafi na kuanza kuishi maisha mapya. Lakini anasema mpaka hivi sasa yeye na Diamond Platnumz wapo vizuri kabisa, wanaongea na wanapiga story, hakuna ugomvi wala uadui, na yote ni kwa ajili ya kijana wao Naseeb Junior. Anasema anamshukuru Mungu kwa kila hatua ambayo anaipiga. Ni vingi sana amefunguka Tanasha Donna Oketch kuhusiana na maisha yake, hivyo ni vichache tu kati ya vingi. Labda nikusihi endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipatiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.